Hiyo tunapotafakari kwa habari ya Kwaresma, ni wakati ambapo Mungu anataka watu wainue viwango vyao vya ushirika na Mungu ili wasipigane vita, bali ile neema iliyoko ndani yao ikawapiganie. Maana si kila vita unaweza kupigana, maana kuna vita vingine hauvioni na kuna vita vingine vikiisha, Mungu anakuja anakuambia, pale nilipigana wewe hukujua, lakini nilikuwepo nikakuokoa. Haleluya. Sasa nikwambie kitu kimoja, kuna viwango ukikaa na Mungu utavuka mahali, utavuka mahali, umevukaje vukaje hautajua. Lakini kuna viwango ambavyo ukimkosa huyo Mungu, utaenda kwa manabii watakupiga hela, utaenda kwa mitume watakupiga hela, utadhalilishwa, utafanyiwa kila kitu na mateso yako yatakuwa pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anahitaji bidii yako wewe kumtafuta ili amtumie mtu yoyote kukufungua, ama akufungue wewe bila mtumishi, bila mtume, bila nabii yoyote. Maana Mungu haangalii watu, ila Mungu anamwangalia mtu mmoja. Biblia inasema nikaangalia ili nione kama katikati yao yuko hata mtu mmoja tu anayelitaja jina la Bwana ili nikapate kuiponya nchi. Ina maana Mungu anaweza kuponya familia kwa sababu ya mtu mmoja anayelitia jina la Bwana. Sio mtu mmoja anayehangaika kwa mitume na manabii, sio mtu mmoja anayehangaika na makanisa, mtu mmoja anayeutafuta uso wa Bwana ili Bwana ashuke aponye watoto. Haleluya, haleluya, haleluya.